Serikali ya kaunti ya Uasin Gishu imetoa tahadhari kufuatia mchamko wa ugonjwa wa kimeta kwa mifugo na ambao pia una uwezo wa kusababisha maafa kwa binadamu. Mwanahabari Lois Wangui amezunguka eneo bunge la Kapsaret ambapo baadhi ya wenyeji wamepata hasara baada ya mifugo kufariki.
Katika boma la mzee Wilson Kurui kijijini Megun, eneo bunge la Kapseret, tunampata akichoma mifugo wake waliofariki ghafla baada ya kuvamiwa na ugonjwa wa kimeta.
Sisi kama wakaazi wa maeneo haya tumeshangaa kwa sababu ni magonjwa ambayo ni hatari, hatari kwa wanyama, hatari kwa mwanadamu.
Yes, there is an alert about anthrax, and we have around 3 cases confirmed in Megun Ward.
Kwa jirani yake mambo ni yale yale. Daniel Mosbei anakadiria hasara kubwa baada ya ng'ombe wake wa maziwa kufariki kutokana na ugonjwa wa kimeta.
Ng'ombe kubwa ya maziwa bwana. Eh? Ya, ng'ombe kubwa ya maziwa. A cost of almost 300,000.
We're going to do ring vaccination around that village in Megun, starting today.
Kimeta ni ugonjwa unaosababishwa na bakteria na aghalabu huwaathiri wanyama, lakini pia una uwezo wa kusababisha madhara na maafa kwa binadamu. Wenyeji wamelazimika kuepuka nyama na maziwa kutokana na hofu ya ugonjwa huo.
Na nimekunywa turungi tangu siku hiyo ng'ombe imekufa. Sasa sijui hata mimi nitakuwa namna gani.
Lois Wangoi, NTV, katika kaunti ya Uasin Gishu.